Kwanza nashukuru siku ya leo kwa kupokea mwaliko, umetuitikia kula na sisi futari. Nasema si kitu kidogo, maana unaweza ukawaalika watu ukawaita wasije. Mimi nashukuru kwa kuja kuungana na mimi, sema asante. Napenda niwape historia kidogo ya kwangu tangu naimba mpaka leo, lakini sipendi kuongea mengi, taongea machache tu, ila moyo wangu umejawa furaha sana. Watu wengi wananijua kama Saida. Kweli ili jina nimeitwa na wazazi wangu. Pande wa mama yangu anaitwa Sunnat Ramadhani. Nimezaliwa Bukoba Vijijini, kata Kasharu, kijiji Rungwe. Nimeanza kuimba nikiwa mdogo sana, nilikuwa na umri wa miaka 5. Nilianza kuimba nikiwa na miaka 5. Nafikiri mtakuwa mnanitambua vizuri. Nimeanza kuimba nyimbo hizi mnazozisikia leo zamani sana, nikiwa na miaka hiyo. Nilitunga nyimbo ya Chambua Kama Karanga, nikatunga nyimbo ya Bakubabaizire, Merisa, Alimwatusire, Akatambara na nyingine nafikiri watu wengine hawazijui kwa sababu ni nyingi. Nilianza utunzi nikiwa mdogo, lakini kuzunguka kwangu vijiji na vijiji nilikuwa nikibebwa na watu tu wasamaria wema. Nimekulia kwenye mikono ya watu wengi, siwezi kutaja nikawamaliza. Ukisema Saida, watu wananifahamu. Wakati huo bado hata MV Bukoba, wakati huo bado kabisa hata sijaolewa wala kuzaa. Nilianza kuimba nikiwa mdogo kama ninavyosema kwenye nyimbo zangu kwamba nilianza mdogo. Nilikuwa nikienda kwenye masherehe, kwenye virabu, sehemu mbalimbali. Tena nikipiga ngoma zangu hizi mnazoziona kwenye video, pamoja na kupaza sauti yangu tu bila maiki wala spika. Nilikuwa nikiimba tu, lakini leo hii nimeshika maiki, leo hii nimepata studio. Watu wengi wamefurahia sauti yangu kuisikia kwenye vionjo tofauti tofauti, lakini wakati ule watu walikuwa wakipenda hivyo hivyo nikiimba na kupiga ngoma live. Sasa kinyumbani, mwanamke kupiga ngoma si rahisi. Mwanamke kama mwanamke kupiga ngoma kama mwanaume, watu walikuwa wakishangaa sana kuona napiga ngoma pamoja na kuimba. Basi watu walikuwa twende tukamwangalia yule mtoto anapiga ngoma pamoja na kuimba. Wengine walikuwa wakiniunga mkono na wengine walikuwa wakinikataa. Yaani kwa Kiruga wanasema akaka na kabenjanga, yaani haka katoto kameharibika. Kwa hiyo nilikuwa nikikatishwa tamaa sana, lakini bado nakaza buti. Basi nisiwachoshe, leo hii naomba nianze safari mara nyingine, maana nilianza wakati niko kijijini, kama nilivyosema niko mdogo, nikabebwa kidunia, watu wote wakanifahamu. Nikashindwa, nikalemewa, nikachoka, nikarudi tena kule kule nilikoanzia. Watu walishangaa sana, mbona huyu mtu alishafika kule tena yuko hapa. Nikasema labda kuna jambo nilisahau, nimekuja kulifuata. Lazima kuna kitu ambacho sikutimiza, nikitimize then nitarudi tena. Sasa nimerudi tena. Wasanii wenzangu, naomba msiniache. Kwanza naomba wasanii wenzangu msiniache. Sina makuu, sina majivuno, Sina jeuri na wala sina kiburi. Yoyote atakayenihitaji niko tayari kuwa naye. Sijivunii kusema Saida mimi ni maarufu. Umaarufu wangu mimi siuoni. Umaarufu siuoni hata kidogo. Najiona ni mtu wa kawaida ninayeweza kutembea popote, nikaenda kuemea kwa mguu bila hata kupanda baisikeli wala bajaji. Niko kawaida sana. Kwa hiyo mtu asiniogope kwamba Saida ni mtu maarufu. Niko wa chini sana. Yaani niko chini ya miguu yenu zaidi. Naomba tushirikiane. Naomba tushikamane. Tuingie kwenye ulimwengu mwingine kizaidi. Tujulikane ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Nawaomba. Ombi langu la pili, bado naomba vyombo vya habari. Mlivyonibeba natoka kijijini mpaka mjini. Nilitoka kijijini kama mnavyoona video ilivyo, kwamba nilitoka nyumbani nimewaga wazazi wangu wakasema nenda utafute ulete. Nilirudi mikono mitupu, lakini leo basi nirudi nimejitwisha na nyumbani waone. Vyombo vya habari. Vyombo vya habari mmenifuata, mmenifuata popote nilipo. Kwenye shimo nimejificha. Ninaona aibu nionekane vipi kwenye jamii, lakini vyombo vya habari vinanifuata. Najisikia da, leo hii nimepanda Fuso Kenta, natembea kwa mguu sokoni kuemea, jina lilishakuwa kubwa. Leo nitaonekana vipi? Lakini unaona waandishi wa habari wananifuata. Hatimaye sasa kitu ambacho kimetokea ni hivi, mimi na waandishi wa habari, mimi na vyombo vya habari tumekuwa marafiki. Siogopi mtu, siogopi mwandishi. Unaponipigia Saida, alo uko wapi? Naambia niko sehemu fulani. Nikiona simu imekata na hisi kama salio limeisha, basi mimi nakupigia. Kwa hiyo huu urafiki mimi naomba tuuendeleze mpaka mwisho wa safari yangu. Na sitarajii kusema na staafu muziki, na wala sitegemei kusema nimeremewa na hata muziki. Nimenyanyuka tena mara nyingine, naomba mnibebe. Ya, maana bila nyinyi mimi si lolote. Naweza nikaimba vizuri, lakini nyimbo yangu kama haijapigwa redioni, haijaoneshwa kwenye TV, haijaongelewa na mwandishi wa habari yoyote yule, hakuna atakayejua kwamba Saida yuko hai. Nataka niwakumbushe kitu kimoja kwamba vyombo vya habari ni bora. Kipindi kile ambacho alitangaza Saida amekufa, wakaandika sana. Vyombo vya habari vilinisaka mpaka vikanipata, na nilikuwa mbali sana, Mbeya vijijini napiga show. Kwa hiyo mimi nasema asante, asante na asante. Kwa kweli msiniogope, na mimi sintaogopa mwandishi wa habari wala chombo chochote. Niko tayari, mnibebe, mnishike mara nyingine kama mlivyonibeba mwanzo, mnibebe tena mara nyingine. Asante sana. Yo, yo, yo. Yeah, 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 yeah. Mwenyewe voaji au vipi? Mwenyewe voa kinyonge, mwenyewe voa kinyonge sana, mwenyewe voa kinyonge kweli, mwenyewe voa kinyonge kaka, mwenyewe voa kinyonge dada, mwenyewe voa kinyonge orera barumna. Wakati sijaimba hii Chambua Kama Karanga nilikuwa naimba nyimbo moja inaimbwa hivi. Napenda sana, napenda sana. Kumbushia zile za zamani. Kuna nyimbo nilikuwa nikipenda sana wakati ule niko mdogo. Kabaningia kiyanja mawe, kabaningia kiyanja. Kabaningia kashnyaro Saida, kabaningia kiyanja. Kabaningia kasharune nempelege nziko miro mtwaro. Kanagobile Kenya basa nshango rutindonye bakarusora. Ati nshaporengo nzizo nkainye mpelege na Sasa hivi nasikia Shemela ni shemu, Shemela.